Nataka tumgusie goalkeeper Aishi Manula. Hatujamuona amecheza mchezo tangu ameenda Azam. Tunamuona Issa Fofana lakini tunamuona Zuberi Foba. Pengine kuna changamoto gani ambayo inamkabili Aishi Manula?
Mara ya mwisho ulimuona Aishi anacheza lini?
Kwa msimu uliopita hapana.
Alikuwa na changamoto gani? Ulishawahi kujua?
Sasa sisi tunauliza kwa upande wa Azam sasa sijawahi kujua.
Yani nachoshangaa ni kwa maana hii hapa. Tangu amekuja kwetu tumecheza mechi za ligi tatu. Za ligi kuu tatu.
Za ligi ni tatu ya.
Na mechi za CAF 4. Jumla mechi 7 za ushindani.
Yeah.
Tayari unauliza na changamoto gani? Sasa nimekuuliza alikokuwa kabla kwetu sisi alicheza msimu mzima, alikuwa kule msimu mzima na hakucheza. Je, uliwauliza wale ana changamoto gani? Au ulichukulia sawa tu asipocheza sawa? Kuja kwetu acheza.
Wao kule walikuwa na mazungumzo mengine, ukisema wanasema Aishi hayupo sawa kucheza, hayupo fit alipotoka.
Wanasema wao. Okay.
Ndio maana tukataka kujua je, Azam amekuja pengine ana changamoto, maana kama mmemsajili mchezaji kwa maana kwamba ni aweze kuitumikia klabu, si ndio?
Yeah.
Lakini hatujamuona mpaka leo akicheza katika mechi 7 ambazo amecheza.
Jambo la kwanza nakujibu, lakini jambo la kwanza kuitumikia klabu sio lazima tu uwe kwenye wale 11.
Yes.
Kutumikia klabu unaweza kutumikia klabu hata kama sio wale 11 wepo, kwa sababu wale wanaocheza kabla ya kwenda kwenye mechi wanafanya mazoezi na hawawezi kufanya mazoezi peke yao, lazima wawe na wenzao. Kwa hiyo kwa sababu unafanya nao mazoezi, unaitumikia klabu kwenye kuwafanya hawa wawe bora zaidi. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, Aishi wakati anajiunga na sisi, kwanza pre-season hakuwa sehemu ya klabu. Hakuwa sehemu ya timu ile kwanza pre-season kwa sababu alikuwa kwenye timu ya taifa. Unakumbuka ilikuwa CHAN.
Chanya.
CHAN inakwisha. Of course timu ya taifa yetu ilitolewa kwenye robo finali. Wakati wanatolewa wao, sisi ndo tunamaliza pre-season, tunatoka kama muda mfupi tu tunamaliza pre-season kutoka Rwanda kule tunarudi.
Yeah.
Wakati anatakiwa ajiunge na timu sasa, tumalizie maandalizi ya mwisho mwisho kabla tujaenda kwenye mashindano yetu ya Afrika, kabla msimu hujaanza. Alikuwa na changamoto ya kiafya, alikuwa anaumwa, alikuwa na homa homa hivi. Kwa hiyo tukaenda Sudan tukamwacha, tukarudi akaja recover sawa sawa. Lakini baada ya changamoto zote za amepona, yuko sawa sawa kabisa sasa hivi. Na kwa mara ya kwanza amesafiri na timu kwenda Ruangwa. Ile ndo mara ya kwanza kusafiri na timu baada ya kuwa kapona kabisa, changamoto zake zote za homa na nini na nini alikuwa nazo kwa zimeisha.